Hujambo na karibu mtazamaji wa Dodoma TV. Na miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia kwa siku ya leo ni pamoja na watu 9 wamepoteza maisha na wengine 30 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Combas kuacha njia na kupinduka kwenye korongo la mlima Mkondwe wilayani Tanganyika. Ajali hiyo imetokea jana Machi 6 saa 9:45 alasiri, ambapo imeelezwa kuwa baada ya kufika eneo la mlima Mkondwe, basi hilo liliserereka hadi kwenye korongo lenye kina cha mita zisizopungua 75, chini yake kukiwa na mto. Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Tanganyika Dr. Alex Mrema amesema vifo hivyo vimetokea papo hapo, ambapo wanaume walikuwa watano, kati yao kulikuwa na mtoto mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 2. Aidha amesema kati ya majeruhi 30 baadhi yao wamepokelewa hospitalini hapo na wengine 4 wamepelekwa hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi, huku wengine wakitibiwa na kuondoka. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Ali Makame amethibitisha kutokea tukio hilo na kwamba wanaendelea kuchunguza chanzo cha ajali hiyo. Na hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia kwa wakati huu. Mtazamaji, endelea kufuatilia Dodoma TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali.